CCM oye! Wapi tumeishia Litehu? Wanalitehu wanahitaji kuwa na kijiji cha pili hapa Litehu. Wanaoweza kuleta kijiji cha pili ni Katani anayejua Litehu vizuri. Kwa hiyo niwahakikisheni ndani ya miaka hii 5 lazima tugawe kijiji cha Litehu tupate kijiji cha pili. Lakini ndugu zangu, tumejenga kituo cha afya ambacho hamna chumba cha upasuaji. Nataka niwaahidi leo, mtakapotupa dhamana mimi na Ali, tunakuja kujenga kituo cha upasuaji kwenye kituo cha afya Litehu. Lakini nafahamu, mwape salamu watu wa Mmeda. Tulianza kidogo jambo lao la zahanati. Bahati njema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakuja kujenga zahanati 12 kwenye wilaya ya Tandahimba. Miongoni mwa maeneo tutakaopeleka zahanati ni pamoja na Mmeda pale. Jambo lenu ya vyama vya msingi, tunavyo vyama vya msingi viwili vya ushirika tayari tumeshakamilisha kila kitu. Palipobaki ni pa mradi si tu kumalizia. Kwa tunacho chama cha msingi kipya Mabeti na tunacho chama kingine Litehu hapa. Tunafanya haya kutaka Litehu msiwe na tatizo lolote la kiuchumi. Nafahamu mwenyekiti wangu unapata shida ya barabara. Mpe dhamana miezi yake 3. Swala la barabara yako ya kwenda Libobe mwenyekiti litakuwa historia kabisa. Sio hii ya ngunja ngunja hii na litope. Tutakuwekea na kifusi kabisa. Kwa ndugu zangu wana Litehu, sisi tunalo deni kubwa kwenu, mimi na Ali. Na deni lenyewe ni la kuwaletea maendeleo, si jingine. Tarehe 29 mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura zote za ndio kwa Ali Shaibu Mpoto awe diwani wa kata hii ya Litehu. Yalofanywa na Rais Samia ni kuwakumbusha tu. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30, habari ya vumbi kutoka Mkwiti kwenda Tandahimba itakuwa imekwisha, kwa sababu tunakuja kuweka lami barabara kutoka Mkwiti kwenda Tandahimba. Hii ndio sisi. CCM oye! Rais Samia kwenye mkoa wa Mtwara, ukisoma ilani ya CCM ya 25-30, ndio mkoa pekee Tanzania mzima ambao kwenye ilani unajengwa kwa kiwango cha lami nyingi kuliko mkoa mwingine wowote. Lakini ndugu zangu, nafahamu kilio chenu baada ya bei ya mbazi kutokuwa stahimilivu. Nataka niwaondoe mashaka kwenye bei ya korosho, bado bei itatengemaa kwenye korosho.